Kama kulikuwa na mtu kama huyo. Sasa baadaye walipokaribishwa wageni, ndipo yule baba akaanza kutoa ushuhuda. Akasema, namshukuru Mungu sana. Kuna watumishi wa Mungu walikuja wiki lile, walikuja pale Muhimbili. Mliniona nimelala kama mtoto, mkaniambia habari za Yesu nikaamini. Ndio mimi. Namshukuru Mungu leo nimeinuka nimekuja. Watu tukamshangilia Mungu, alafu akasema kwamba, akawa analia sasa. Anasema, mchungaji, na maana mimi nimesamehewa, maana nimefanya dhambi nyingi. Mimi nilikuwa na tatizo la HIV. Nilivyoona nimepata ile tatizo nikasema siwezi kufa peke yangu. Nikawa na hasira sana na watu, kila ninayemwona mwanamke niondoke naye. Na nilikuwa na daftari nimeandika ni wanawake 200 ambao niliwahi kuwa nao, naojua kwamba hawa niliwaambukiza ugonjwa. Mpaka sasa hivi mchungaji, naweza kusamehewa? Mchungaji akamwambia, Mungu akisema amekusamehe, amekusamehe. Ya kale yamepita, sasa hivi yamekuwa mapya. Akasema, namshukuru Mungu sana, sasa hivi nitakuwa kichaa wa Yesu. Nataka niwarudishe watu zaidi ya 200 kuliko wale niliowateketeza. Unaona Mungu anavyotenda kazi. Kumbe Mungu alikuwa anamwandaa kuja kuwa mtumishi mzuri. Na yule baba alikuwa na bidii ya kuhubiri kuliko unavyofikiria. Anasema, nina hasira, shetani amenitesa, halafu nimepelekea watu kuua, sasa nataka niwarudishe kwa watu kwa Mungu mara mbili au mara tatu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nini ninachotaka kusema? Changamka mwana wa Mungu. Umepewa fursa ya kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Huko tulikokuwa tulifanya mambo ambayo hayana faida. Sasa hivi fanya, unaweka hazina ya baadaye. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina. Basi naomba, ni wakati mzuri sasa. Amina. Wakati mzuri wa kula na kunywa mezani pa Bwana. Ni wakati wa mtu na Mungu. Huwa anasema kila siku wana Mungu. Muda huu ni wakati wa mtu na Mungu, kila mmoja anamhudumia Mungu. Amina. Sasa inategemea na umejiandaaje. Chakula kipo tayari. Maandalizi ya moyo ni ya kwako wewe. Jawabu la ulimi linatoka kwa Baba. Haleluya. Andaa moyo wako vizuri. Anza pamoja na mtumishi wa Mungu, umalize pamoja na mtumishi wa Mungu. Na kuhakikishia lazima utatoka ukiwa sio wewe tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, naomba mama mchungaji mshukuru Mungu kwa ajili ya kumleta mtumishi wa Mungu.
Mwana wa Mungu uliye hai, mtakatifu, mfalme uketie mahali pa juu palipoinuka. Ubarikiwe Bwana majeshi, mfalme, kwa neema hii ya kipekee uliyoiachilia ndani yetu siku ya leo kwenye malangoni pako mfalme. Umeachilia uzima kwa kila moja Bwana majeshi, muumba mbingu na nchi. Ubarikiwe Simba wa kabila la Yuda, mfalme wa wafalme. Umetuhudumia kipindi cha sifa Bwana, umeonekana umethibitika kipindi cha matoleo cha ushuhuda. Umesimama Bwana majeshi, muumba mbingu na nchi. Ubarikiwe Bwana majeshi, muumba mbingu na nchi. Umesema nyumbani mwako kuna ibada tatu. Kuna ibada ya sifa Bwana, ya matoleo, ya neno la uzima. Tazama ni ibada ya tatu ya neno la uzima Bwana Yesu wa mbinguni, mfalme wa falme. Tazama Bwana, wateule wako Kristo mwenye mamlaka, wana kiu na njaa na haja nawe Yesu wa mbinguni. Wewe ni Mungu mkuu, Simba wa kabila la Yuda, mfalme. Bwana, unatazama kiu ya kila
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Haleluya! Bado haitoshi. Haleluya! Bado haitoshi. Haleluya! Tunamshukuru Mungu wetu tena kwa ajili ya wakati huu mzuri. Na nilikuwa nawasiliana na mgeni wetu, nikana mashaka, mbona muda unazidi kwenda hatokei. Nilipompigia sema sasa niko hapa njia panda nafika, nikamshukuru Mungu. Na tunafurahi pia kumuona. Bwana asifiwe. Na leo ibada yetu live inarushwa moja kwa moja kwenye chaneli inayoitwa P.C.E.A Tanzania. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi ndio imeshaanza kurushwa, unavyoniona naongea hapa, wananitazama huko kwamba yuko jamaa anaitwa Kabuje Matowo. Makofi kwa Yesu Kristo. Lakini pia niseme hivi ya kwamba Mungu wetu ni mwema, na mara baada ya kumaliza ibada hii tutatoa vyombo vyetu hapo nje, tutahubiri Injili. Watu wa Kanani, msiwe na haraka ya kuondoka, Mungu anajitegemea. Msiwe na haraka ya kuondoka, tupige Injili hapa, baadaye tuende kwa amani ya Bwana. Amen. Yaani usibabaike na wale watu wanaosema Freemason. Freemason ni Mungu wetu. Bwana sio sana. Freemason ni Mungu wetu. Kama Freemason ningekuwa naweza kufunga siku 14 sijala, sijafanya nini. Siku 14. Wewe unaweza kufunga siku 14 hujala. Hauli ugali, hauli nini, umefunga. Na unatafuta nguvu ya Mungu. Leo hii Mungu, mtu anaona mambo makubwa kama haya yanafanyika, jengo linajengwa, watu wanaokoka, watu wanaponywa. Kwa nini Mungu asifanye? Hiyo ni kazi ya Mungu. Biblia inasema mkimtafuta ataonekana. Jana nilikuwa nasoma nasema ombeni bila kukoma wala msikate tamaa. Kwa tukiomba Mungu anafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwambie ndugu yako kaa kikazi zaidi. Kaa kikazi zaidi. Na leo kuna mtu ameletwa hapa pastor, kuna mtu ameletwa kwenye madhabahu hii. Tunahitaji akitoka hapa arudi amekuwa mzima. Amekuja hapa akitoka pepo zimeachwa hapa afu anarudi yuko salama. Haleluya! Haleluya! Unajua mimi mwinjilisti bwana nina uwezo. Nina uwezo wa kuongea sana na kuhubiri. Wewe nimwachie mhubiri kwa kuwa ni nafasi yake. Karibu pastor, ubarikiwe sana. Amen. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Ongeza tena makofi. Ongeza tena makofi. Yeah. Tuliokoka sema yeah. Tuliokoka sema yeah. Elia Nyang'oyo utasimama kwenye ibada ya sifa nje.
Haleluya. Bado sauti hizo hazitoshi. Sema amina wewe. Sema tena amina wewe. Sema amina wewe. Kama amani, pigia Yesu makofi. Haleluya. Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya. Mahali ulipo tembea wawili watatu, wapige high five, mwambie, mpe high five, mwambie karibu katika ibada sasa. Mwambie karibu katika ibada, mwambie karibu katika ibada, mwambie karibu katika ibada, mwambie karibu katika ibada. Ay, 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 ay. Yes. Yes, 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 yes. Asante. Haleluya. Niwekee hapo kwanza. Usikae, usiwe na haraka ya kukaa kwanza. Haleluya. Peleka mbele kidogo wewe. Rudi nyuma. Endelea kurudi nyuma, rudi nyuma. Rudi tena. Twende. Twende. Twende.
Asifiwe. Ongeza sauti ili tusikie. Twende. Twende, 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 twende. Hiyo ya mbele. Hiyo sasa. Subiri sasa. Hiyo. Haleluya. Mwambie jirani yako jeuri yako iko kwa nani wewe? Mgeukie, mwambie jirani Jeuri yako naweka kwa nani wewe? Mwambie mwenzako niliokoka. Jeuri ipo kwa Yesu wewe.
Mwenzako niliokoka, jeuri ipo kwa Yesu.
Mwambie tena, jeuri ipo kwa Yesu.
Jeuri iko kwa Yesu.
Hakuna sehemu nyingine tunaipeleka jeuri yetu, sisi ipo kwa Yesu. Haleluya. Mkazie macho jirani, mkazie macho jirani, mwambie jirani.
Jirani, jirani, jirani.
Mwambie jirani. Twende. Sogea basi tucheze pamoja. Punguza kidogo sauti itengeneze vizuri. Sogea tucheze pamoja. Twende, twende, twende. Ianzishe. Twende. Yes.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? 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 Alishatoa kafara zangu mimi nikupata. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Walishaenda kuroga nisifanikiwe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? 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 Walishanikataa, marafiki walishanikataa, asingekuwa Yesu mimi, asingekuwa Yesu kujifia msalabani,
Yako sasa. Haleluya. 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 Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Amen. Cha kwanza mimi ninamshukuru Mungu. Na kingine namshukuru Mungu kwa sababu ametenda jambo kubwa ambalo mwanadamu huwezi kufanya. Hebu kama naamini sema amina. Na leo namshukuru Mungu. Mimi kwa majina yangu niliwaambia jina langu halitakusaidia chochote, lakini nitajitambulisha tu ili unifahamu. Haleluya. Lakini niko hapa umjue nani? Yesu. Sio jina langu halitakusaidia. Haleluya. Katika kuambatana leo nimeambatana na mtu ambaye ni muhimu sana, ambaye sikiliza kwanza, mtu ambaye ni muhimu sana. Sijui nisemeje. Furaha yangu ni kwamba Jehova anazidi kuokoa, Jehova anazidi kuponya, Jehova anazidi kutenda. Wewe. Hebu cheza kidogo, cheza kidogo. Wewe, ni jambo ambalo Yesu anastahili atukuzwe mno, tena mno. Mbinguni malaika waliacha kazi kwa ajili ya jambo hilo. Haleluya. Yaani kwa heshima yangu mimi sitajitambulisha. Nataka sasa yeye aje ajitambulishe. Na sikiliza. Tutampokea kwa sababu ameshaingia ndani ya ufalme. Haleluya. Haleluya. Na sikiliza. Na kuanzia hapa yani tayari moto huu anatoka nao hata kienda huko, nasema injili itawaka. Akirudi utashangaa ni pasta, ni mchungaji, ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Yes, ni Mungu amefanya. Asante. Acha nimkaribishe. Ninaposema hivyo namaanisha huyu ni kaka wa tumbo moja na mimi. Wewe. Ninaposema hivyo sio kwamba Yesu haokoi. Yesu anaokoa. Kama wewe, huyu Yesu wewe ni jembe. Sema ni jembe. Wacha nimlete kaka yangu. Wacha nimlete. Wacha nimlete. Wacha nimlete. Twende. Wewe. Sema. Ametenda. Sio Mungu amefanya.
Amefanya.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anamrudia Yesu, sio kazi ndogo. Usifikiri kazi ndogo. In the process, ni process by process. Sasa kama mtu wa tumbo moja amemrudia Yesu, mimi kwangu ni furaha ya namna gani? Kwangu ni furaha ya namna gani? Nilikuwa nasikia wa nje tu kule wanaokoka, lakini leo wa ndani wanaokoka. Ni utukufu kwa Jehova. Hata kama hapa tutahubiri, tayari tumemhubiri Kristo, tayari Yesu amempa maisha, amemchukua huyu, tayari mbinguni. Mbinguni ni furaha. Wacha jitambulishe. Yaani hapa na yeye tayari tunapomchochea namna hii, tayari hiyo mbegu tunapanda. Nakwambia huko akienda ni mchungaji huyu, ni mtumishi wa Bwana.
Alhaji Jacob, utatuua. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na amani? Na amani kweli? Asante. Kwa majina Mdogo wangu, sio kama mdogo wangu. Kutoka kwake anapofanyia kazi amerudi. Alivyorudi nikakaa nikawaza, Roho Mtakatifu akanijia kusema ukweli. Mengi nilikuwa nayafanya, lakini sijui nisemaje, Mungu sijui kwa namna gani. Yaani na furaha ambayo hata kuelezea nashindwa. Kiufupi kusema nimeachana na mambo yote. Ila nimeamua kumrudia Mungu. Manake naona wakati ni huu, hamna cha kupoteza, hamna cha kufanya mambo mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo wana Matowo na wasii, kama naona kuna vijana wenzangu, wamama, watoto pia wapo, tushikamane kwa pamoja. Mimi nimeanza kwa umri huu, tena ninahisi kama nimechelewa. Maana kwa muda mfupi ambao nimeingia, raha ambayo nimekutana nayo ni ya kutosha. Nasema hivi toka moyoni mwangu na amani mbele za Mungu. Na nilikotoka watu wanashangaa, wanaona kama huyu jamaa kama anatania, lakini kumbe mimi nimeamua. Na wazazi wangu bado nahisi bado wanajiuliza maswali mengi, lakini kumbe mimi toka moyoni mwangu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nasema nashukuru kwa mdogo wangu kwa kuja, ingawa nilikuwa na mawazo kama, lakini yeye ndo amekuja kunitia moyo zaidi. Ndio maana nikaamua, alipopata safari akanishirikisha, nikasema bwana mdogo, mimi sikuachi, twende wote. Kwa hiyo mimi namaliza kwa kusema jamani, mimi ninaanza, naomba mtie moyo. Bado ni mchanga, nahitaji mtu wa karibu wa kunitia moyo na nguvu, lakini sitarudi nyuma kamwe.
Hata kama kaka mdogo wako akiondoka na kukaribisha kwenye ibada hapa, karibu sana. Yaani ukifika hapo utatiwa moyo mara 7. Amen.
Amen. Haleluya. Ni furaha yangu kubwa kuona ndugu zangu wameanza kumsogelea Yesu. Wanaingia kwa Yesu. Haleluya. Oh my God. Yeye mchungaji yuko Songea. Kwa hiyo hata leo tukimaliza ibada tutamuombea maombi maalum ili akienda huko mkono wa Mungu uwe pamoja na yeye. Amlinde na huko atafute kanisa la kiroho, aingie kanisa la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefika na furaha, tushirikishane maneno ya Mungu. Wangapi wako tayari? Haleluya. Amen. Basi fungua nami kile kitabu cha Samueli wa pili. Fungua nami kile kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 13 pale. Naomba mtumishi wa Mungu kama umepata nisomee hapo kwa haraka sana, twende haraka haraka ili tukapate kumpumzisha mwenzetu. Umesema kuna msiba.
Samueli wa pili sura ya 2
Yes. Samueli wa pili sura ya 9 ule mstari wa kwanza hadi wa 13.
mstari wa kwanza mpaka wa 13. Maneno ya Mungu yameandikwa hivi. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Pia palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Mstari wa 8, akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote alionayo Sauli ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
Wako. Wow.
Yes.
Endelea.
Nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
Mezani pangu.
Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa kilema cha mguu yote.